Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Saada Mkuya Salum amekitaka kikosi cha Valantia kuzungusha ukuta katika eneo la kambi ya Mwanyanya ili kuiweka katika mazingira salama. Akizindua nyumba tatu za kulala askari pamoja na ofisi zoni ya mjini, amesema majengo hayo mapya yanahitaji kutunzwa ili kuweza kuimarisha shughuli za kiutendaji kwa maafisa na askari wa kikosi hicho.
Uwepo wa kambi yetu hii hapa si tu kutaboresha mazingira ya askari wetu, lakini vile vile kutaimarisha ulinzi wa raia na jamii ambayo imetuzunguka. Lakini cha umuhimu zaidi, kwa sababu hapa tulipo tunapakana na msitu wetu wa Masingini, kwa hiyo ninaamini kwamba mazingira haya yataendelea kuimarisha ulinzi katika maeneo ya karibu pamoja na nchi yetu kwa ujumla.
Akitoa taarifa ya kitaalamu, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Issa Mahfoudh Haji, amesema majengo hayo ni sehemu ya kuondosha changamoto ya makaazi kwa wapiganaji wa KVZ.
Kukamilika kwa mradi huo kutawezesha kuongeza ari na bidii ya kiutendaji kazi kwa maafisa na wapiganaji wetu, sambamba na kupunguza changamoto za ukosefu wa majengo ya kisasa ya kiutawala na malazi kikosini.
Naye mkuu wa kikosi cha Valantia Luteni Kanali Saidi Shamhuna amesema wanakusudia kuimarisha huduma za afya, upatikanaji wa maji safi na kuimarisha ulinzi kwa wakaazi wa maeneo ya karibu.
Ukamilikaji wa utekelezaji wa mradi huu, jamii hasa inayozunguka maeneo haya ya kambi itanufaika kwa huduma mbalimbali za kijamii zitakazopatikana kupitia mradi huu kama vile huduma ya maji safi na salama, huduma za afya pamoja na huduma za kiulinzi na usalama kwa lengo la kutokomeza vitendo vya kihalifu, udhalilishaji na ubakaji katika maeneo yote ya wilaya ya Magharibi A.
Pongezi kwa serikali yetu leo tunaipongeza. Haya ndo matunda leo twayaona jinsi yanavyopendeza.